Kuna msemo mmoja wa wanafalsafa unasema kila mtu ana bei yake, wewe tu ufike.
Ehe. Kila mtu ana bei yake.
Kila mtu ana bei yake.
Aha.
Wanaamini hivyo baadhi ya wanafalsafa kwamba kila mtu ana fedha ambayo ukimtajia lazima anaweza akafanya jambo ambalo hujalitarajia, lakini ili aepuke kufanya hilo jambo ni lazima awe na hofu ya Mungu.
Ndiyo. Eh. Lolote.
Kwa mfano unakuta benki, labda si vijana watafutaji, labda una milioni kadhaa, inakuja ofa, mtu anakuambia ukifanya hichi na hichi nitakupa milioni 200. Ukipiga hesabu zako unaona hizi milioni kadhaa tu nilizonazo nimezitafuta miaka ya kutosha, hii 200 nitapata lini?
Afu mtu ananipa tu kwa dakika.
Kwa hiyo tamaa, Yuda aliingiwa na tamaa.
Tamaa.
Ingawa pia kwa upande wa pili huyu Yuda tunaweza tukamuona yeye alikuwa pia kama daraja, yaani licha na usaliti wake wote, lakini upande wa pili daraja
Alikuwa daraja la kufanyika ule unabii utimie.
utimie, kwa sababu bila Yuda angesulubiwa vipi? Ni nani? Na ndio maana hata Yesu mwanzo wakati anachagua alikuwa anajua wanafunzi wake wale 12 kwamba Yuda hivi na hivi.
Ah, na sawa. Ehe, kweli kweli.
Bana, tuna hakika mtazamaji amepata chakula kikubwa cha kiimani kwenye Bashraf, eh?
Yes, bila shaka ameweza kupata vitu vizuri zaidi. Lakini pia kwenye kuirejelea hii movie ya mateso ya Yesu Kristo.
Yeah. Movie maarufu. Unajua kuna movie nyingi sana za Yesu, eh? Kama 2, 3, 4, lakini ndo imeenda zaidi.
Lakini hii imekuwa ni
Watoto wa mjini wanasema imetrend.
yeah.
Ndo hii movie ina lugha ya Kichaga, Kipare, Kihehe. Yaani mbali na kutafsiriwa katika lugha za mataifa mbalimbali, hizi lugha rasmi, kwa mfano tunasema Tanzania Kiswahili, lakini Tanzania kuna zaidi ya makabila 120.
Eh. Ehe.
Asa,
Sasa hivi imeshaingia kwenye kutafsiriwa mpaka kwenye makabila.
of course ipo ya Kichaga.
Wachaga.
Wewe tu ipo ya Kichaga, mimi nimeiona ya Kichaga, nimeiona pia ya Kipare.
Oh.
Na makabila kama mawili matatu hivi yamenitoka, lakini ipo hadi ya kimakabila. Lengo ni kwamba ni movie ambayo inabadilisha imani, Injili imfikie kila mtu.
Na imfikie kila mtu, haijalishi ni kwa lugha gani ambayo yeye anaweza kuelewa.
Unajua sisi Waafrika kwa culture yetu hatuna utamaduni wa kusoma, hatujafundishwa kusoma vitabu na nini.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mwafrika unapomtengenezea movie ili umpe elimu, elimu itafika kwa urahisi mno kuliko ukimwekea asome kwenye kitabu.
Aha. Ndiyo.
Ni movie ambayo hata kama hujasoma kitabu kitakatifu cha Biblia, Agano Jipya, Injili ya Luka ama Marko ama Yohana, ambayo inaelezea vizuri zaidi maisha ya Yesu, lakini ukiangalia hii movie unaweza ukamuelewa Yesu wakati akiwa duniani alikuwa ni wa namna gani.
Yeah. Ndiyo.
Alikuwa na upekee pia wa namna gani.
Ndiyo.
Kwa hiyo inabaki kuwa miongoni mwa movie bora zaidi iliyoigizwa karne ya 20, ambayo mpaka leo karne hii ya 21 bado itabaki kuwa inafanya vizuri.
Lakini mimi kitu ambacho nimejifunza personally kwenye hii movie ya Yesu ni kwamba watu wengi hawawezi kukuamini unachokifanya. Yaani until
Wanasema nabii akubaliki kwao.
nabii hakubaliki nyumbani kwao. Kwa mfano amesulubiwa, mateso na nini, watu walikuwa hawaamini kama huyu ni kweli ametumwa.
Hadi leo, hadi leo, hadi leo.
Mimi nataka nizungumzie pale tu kwenye movie. Mpaka ndio hakubaliki nyumbani kwao.
Umeleta fakti kubwa sana kwamba nabii hakubaliki kwao, na ukasema kwamba na mateso yote yaliyopitia bado kuna watu hawamwamini.
Aha.
Sasa haya ni masuala ya imani, lakini kihistoria ni kwamba kidogo tuguse kihistoria pale ambako alitokea Yesu pale Bethlehem alipozaliwa, ambapo Bethlehem pale dini kubwa si Ukristo wala Uislamu, ni Judaism, ambao ni Wayahudi.
Yeah. Ilikuwa ni ya Wayahudi. Yes. Aha.
Wayahudi ni Wayuda, watoto 12 wa Nabii Yakub.
Eh.
Kulikuwa kuna mtoto anaitwa Yuda, awali ndo wamerisi Wayuda, Yahudi ni Wayuda. Sasa hawa mpaka leo pia licha ya mateso hapo tumeangalia na historia inavyosema na nini, hawaamini kuhusu kile ambacho kilitokea.
Kimetokea.
Hao ni Wayahudi.
Aha.
Hawaamini wenyewe, wanaifuata ile tunaita Torati ya Musa kwenye Agano la Kale. Torati ya Musa inapatikana kwa nini? Kutoka hivi, ikielezea historia ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kurudi Kanaani.
Wanakuelekea Kanaani. Lakini kila mtu ni unajua masuala ya imani ukiingilia sana utambua wewe kwa nini unaingilia masuala ya watu wa imani.
Sisi tunaweka tu kihistoria na jinsi ambavyo mambo yapo.
Yes.
Ni kweli, hata ukisoma, hata ukienda leo, ukifika Tel Aviv, ukienda Jerusalem, Beltasheva, utaona ni wazi kabisa Wayahudi hawamwamini, licha ya kwamba mambo mengi yametokea, ni historia, lakini uzuri ni kwamba anabaki kuwa na wafuasi zaidi ya mabilioni na mabilioni katika dunia, na imani ambayo yeye aliianzisha ni moja kati ya imani kubwa katika dunia ya leo ambayo tunaishi.
Yalitokea kwao.
Maana ukizungumzia dini tatu kubwa duniani utazungumzia Uislamu, Ukristo na Uyahudi.
Ukristo, yes.
Alafu ndo atakuja wengine Mabuda, sijui akina nani, na dini nyingine za asili ikiwemo dini zetu sisi wa Afrika.
Lakini mimi nimemkubali na kumappreciate yule jamaa ambaye alisulubiwa pamoja na Yesu. Walikuwa wawili.
Wahalifu wawili.
Yeah, lakini yule mmoja wa upande wake
Yupi sasa? Yule jamaa kama alikuwa na machale yule. Yule aliyesulubiwa na Yesu yule.
akamwambia Bwana unikumbuke katika ufalme wako.
Yaani yule alikuwa na machale.
Yaani aliamini ndani ya moyo kwamba huyu hakika ni mwana wa Mungu.
Yule ingekuwa ni mpira tungesema dakika za jioni anaiona pepo. Dakika za jioni anaiona pepo.
Eti dakika ya jana naiona pepo ila
Kwa kama ni mpira unatangaza yule jamaa kaiona pepo dakika za jioni, kwa sababu aliona sasa huyu anataka nisaidia. Na Yesu naye kwa ajizi akamwambia hakika nakwambia utakuwa nami peponi leo.
Lakini leo tuliwaahidi kwamba Wabantu tutawaambia kwa nini tumevalia mavazi meusi, si ndio?
Haya, tupe si amevaa kofia nyeusi, hii pullover nyeusi na kiatu cheusi.
Naona nguo yako ina maandishi meupe, si ndio? Na mimi nimevaa accessory nyeupe lakini na nguo nyeusi.
Naona mkufu.
Wakati wa Ijumaa Kuu kuna rangi tatu kubwa ambazo makanisa, waumini huwa wanazitumia.
Okay.
Rangi nyeusi, rangi nyeupe, lakini pia rangi ya zambarau.
Okay, nyeusi, nyeupe na zambarau. Kwa hiyo tumetulia kwenye rangi mbili, nyeusi na nyeupe.
Rangi nyeupe ikiwakilisha matumaini.
Kwa hiyo hapa ni matumaini.
Tunawakilisha
Hope, hope.
kwa sababu pale Yesu amewekwa msalabani kuna wengi walikuwa wana matumaini kama wale kina Mariam Magdalene.
Wow. Okay.
Umeelewa? Lakini tunaposema rangi nyeusi tunaashiria msiba.
Of course, yeah.
Msiba, tumeguswa, tukio hakika lilikuwa tukio ambalo linagusa na linaumiza. Lakini pia siku ya Ijumaa Kuu rangi ya zambarau hutumika.
Okay.
Makanisa mengi hufunika vitu kwa kitambaa cha rangi ya zambarau,
Wow.
ikionyesha maombolezo. Tunaomboleza.
Okay.
Yes.
Wow.
Morning Bantu.